Kwingineko, baraza la wazee wa Kikuyu linalojulikana kwa umaarufu kama Kiama Kia Ma limeupongeza uamuzi wa Rais William Ruto kufidia familia zilizoathirika kutokana na maandamano ya kuishinikiza serikali tangu mwaka wa 2017. Likiongozwa na mwenyekiti wake Kariuki Kibathi, baraza hilo limeiomba serikali kuwa na kikao cha mazungumzo na vijana wa kizazi cha Gen Z, wakati huo huo likidai fidia ya haki.
Wakiongozwa na mwenyekiti wao Kariuki Kibathi, wazee kutoka baraza la wazee wa Kikuyu wamejitokeza waziwazi na kusisitiza umuhimu wa serikali kuanzisha mazungumzo na vijana wa kizazi cha Gen Z na kutafuta suluhu ya kudumu kwa taifa. Mzee Kibathi aliwataka wanasiasa kueneza amani badala ya matamshi ya chuki yanayochochea mgawanyiko miongoni mwa watu, akionya kuwa hili litaathiri taifa badala ya kulijenga.
Ningetaka viongozi watuelekee mzuri na pia tatuonyeshe mwelekeo mzuri, kwa sababu kama ni vita na maneno mengine kama hiyo tunaweza haribu nchi yetu, tuharibu kila pahali ya hii nchi. Lakini tukiomba serikali watupe mwelekeo mzuri, na tunajua hii miaka imebaki mbili, wakituelekea mzuri pia wananchi.
Nderi Karanja kwa upande wake aliwashauri vijana kuepuka viongozi ambao wanataka kuwatumia na kuwanyanyasa kwa manufaa yao binafsi ya kisiasa, akiwashauri kutumia njia za kisalama kueleza malalamiko yao badala ya kuzua vurugu.
Kuongea ni kuzuri kuliko hata kupigana, kutupa mawe, lakini wakielezea wazee shida yetu ni hii, wana wazee wawasaidii, waende kwa kanisa. Hakuna siku ambayo usaidizi itakosekana, hiyo usaidizi itapatikana. Kwa hivyo hiyo mambo ya kutupa mawe, mambo ya vita, hiyo haisaidii. Vita haisaidii. Tungeomba amani kwa vijana, kwa serikali, ili mambo yote iende kwa njia inafaa. Vijana wetu waache.
Mwakilishi wadi ya Kamwangi anayefahamika kama Kungu Smart wa Wanjiku, hata hivyo, amewataka maafisa wa polisi kujiepusha na matumizi ya nguvu dhidi ya waandamanaji, bali wawakamate wale wanaojihusisha na wizi na uharibifu wa mali na kuwapeleka mahakamani ili kukabiliana na sheria.
So ningeomba maafisa wa polisi, wakati vijana wanaenda kufanya maandamano wanafanya peacefully. Wacheni tusitumie nguvu kiasi ya kuwaua wale watu ambao wanafanya hatia za kwenda kuvunja maduka za wenyewe. Ni vizuri badala ya kutumia nguvu za kuwaua, wacheni washikwe, wapelekwe kotini, wastakiwe, lakini sio kuua vijana wetu. Ni hatia na si vizuri, hata si umu.
Aidha, wazee hao wamepongeza mipango wa Rais Ruto wa fidia, wakisema kuwa mazungumzo ya amani na vijana yanahitajika wakati uongozi wenye uwajibikaji, maandamano ya amani na msaada wa maana kwa familia zilizoathirika na ghasia za zamani ili kudumisha amani katika jamii. Paulette Akoth, Runinga ya KU,